Inakuwaje noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect Msela Makini, karibu sana. Hii inaitwa Furaha Updates kutokea hapa Furaha TV. Kumekuwa na utoaji taarifa tofauti tofauti ukiwa unatoka sehemu moja kuelekea nyingine, hasa tumeona kwenye upande wa burudani, hasa upande wa muziki ama lebo. Tumeona wasanii tofauti tofauti wakiwa wanatoka kwenye lebo moja kuelekea sehemu nyingine. Unakuta kuna taarifa ambayo inakuja pale, unaelewa kabisa kwamba hapa mtu katoka kwenye hii lebo ameelekea kwenye lebo nyingine. Mfano kama Rayvanny alivyokuwa anatoka WCB, tuliona alifuta kwenye bio yake kwamba hayupo under WCB. Tukaona tena Chinokidd pia hivyo hivyo, Harmonize naye pia ilikuwa hivyo hivyo alivyokuwa anatoka WCB. Chinokidd nimesema kwa sababu hivyo hivyo kwa sababu alikuwa ni dancer wa Marioo, lakini mwisho siku akafuta kwenye bio yake kuwa sio dancer tena wa Marioo. Sasa zimekuwa ni taarifa ambazo zinakuwa tofauti tofauti, lakini mtu unaelewa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa story ambayo nimekusogezea hii leo ni story ambayo inamhusu DJ Official. Naweza kusema alikuwa DJ Official wa Harmonize wa pale Konde Gang, anaitwa DJ7.
What was seven? Dope that team, my nigga.
DJ7 kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta kwenye bio yake kama sio official tena DJ wa Harmonize kama ilivyokuwa zamani. Sasa nimekwambia kuwa taarifa sometimes zinaweza zikawa zinakuja tofauti tofauti, lakini mtu unakuwa unaelewa kama ni kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea. Sasa hii taarifa imekuwa ni taarifa kidogo imeshtua watu wengi, kwa sababu ni taarifa ambayo pengine watu hawajaitegemea. The way alivyoiwasilisha, kuna mtafaruku fulani ambao umetokea, japokuwa bado haijawa taarifa rasmi, lakini sasa mtafaruku umeanzia hapa baada ya hizi posti ambazo walikuwa wanaziposti mwenyewe DJ7, watu wakawa wanakuja na maswali tofauti tofauti, na mimi nikasema sio kweli, ngoja nipite nayo. Pengine nayo ambao unanisikiliza na kunitazama sasa hivi, pengine utakuwa na maoni yako baada ya hichi ambacho nitakuwa nimekuelezea na kuonyesha hapa. Posti yake ya kwanza aliposti na kuna baadhi ya kauli ambazo alikuwa anazielezea, pengine ndo zilizompelekea yeye mwenyewe DJ7 kuondoka katika lebo ya Harmonize, yani naizungumzia hapa Konde Gang, na kuondoka kuwa official DJ wa Harmonize DJ7. Sasa kupitia Insta story yake jana usiku alianza kuposti hivi vitu. Posti yake ya kwanza aliandika kwamba tunaumizwa na watu tunaowaamini, tunawaona ni marafiki zetu wa karibu. Akaishia hapo. Posti yake ya pili akaandika watu feki. Hiyo ni Insta story kwenye Instagram yake mwenyewe DJ7. Kwa hiyo mpaka sasa haijakuwa rasmi kwamba pengine labda kuna ugomvi kati yake yeye na Harmonize, ama kuna utata ambao upo unaendelea labda kimkataba kati yake yeye na Harmonize, lakini hizo ni stories za chini chini kwamba watu wanasema kwamba labda pengine Harmonize alikuwa anataka kuchukua mke wa DJ7, ndio maana ikapelekea mpaka DJ7 akaandika mambo yote hayo. Kwa maana kuna post moja ameandika hivi, ngoja nikusomee: marafiki wanafiki, ushauri mwingi, kumbe anamtaka mkeo, afu akaweka emoji ya hasira, yani kwamba ana hasira kwa kitu ambacho kilikuwa kinaonekana. Pengine sasa ndio maana nimekwambia pengine labda kwa stories za chini chini wanavyosema kwamba DJ7 na Harmonize pengine walikuwa wanataka kuibiana namna, labda Harmonize alikuwa anamtaka mke wa DJ7, ama ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi nilichokuwa naomba tu, dondosha comment yako hapo uniambie kwamba Harmonize kweli anaweza kuchukua mke wa DJ7, ama yani nazungumzia kwamba Harmonize kweli kwa ule ukaribu na DJ7, ukiangalia picha zao za kitambo, ni watu ambao wametoka mbali. Kweli Harmonize anaweza akamchukulia mke wa DJ7 kama inavyosemekana, ama kama stories za chini chini ambazo zinaenda? Dondosha comment yako hapo niambie. Mimi naitwa The Perfect Msela Makini, tukutane next time. Bye bye.